Sasa sikia, tusichoshane. Hapa nimetoka shamba na mchoko. Nitakachokiongea unielewe. Sio kazi kuimba imba kila siku, ushanigeuza kama msanii. Na kuimbia imbia unaniangalia tu. Wewe niangalie, ndio ukweli wewe nakwambia. Nishajua dawa yako. Nishajua udhaifu wako, nimefuatilia. Unajua wanasema kwenye mapenzi ili umpate mtu lazima ujue udhaifu wake. Nishajua udhaifu wako. Mimi siombagi, yani sitongozagi bure. Sipigi ngenga, pesa ninayo. Sasa sikia. Hapa nimetoka shamba, hela zote bado ziko benki. Nikifika nyumbani nikishaoga ndo naenda benki kuchukua zingine. Nyingine utanipa namba yako ya simu afu nitakutumia kwenye namba yako. Sababu yani mimi nikioga nyumbani sometimes nataka nikutumie alafu sina namba yako. Yaani naamua tu ngoja nimtumie yule binti hela naenda hadi kwenye menu nabonyeza nyota sijui ngapi ngapi natuma tuma sijui kwa nini mitandao yote. Nikifika kwenye namba nakumbuka sina namba yako na cancel. Kwa hiyo kama nikiwa na namba yako inakuwa simple kutumia hizo pesa. Sometimes mimi natumia tu watu, huwa nabuni tu namba kichwa natumia watu ovyo. Wakati watu wa msingi mpo. Shika kwanza 10,000. Sasa sikia. Mimi najua wewe unapenda kuwa na mwanaume mwenye pesa nini. Ndio mimi na pesa sema watu wananichukulia poa. Kigoma na mashamba ya vigazi, sawa? Na produce mawese ya kutosha. Mtwara nina miti ya korosho. Ukienda Singida nina shamba langu fulani hivi nimelima maalizeti kibao hivi. Maalizeti kibao afu wananichukulia poa. Mimi niko vizuri kipesa, usinione hivi. Hapa tu nimetoka shamba hivi, nina shamba la migomba huko, mandizi manini. Nikivuna utaishi kwa raha wewe. Mimi najua unanielewa. Ehe. Tunafanyaje sasa?
Unajua kujieleza.
Ya, kawaida yangu mambo yangu haya, si unajua?
Kwa hiyo hizi 10,000 10,000 unaonekana unazo nyingi.
Sana sana sana.
Umeniambia umetoka wapi?
Shamba.
Shamba.
Eh.
Hii umesema umetoa wapi?
Eh?
Hii umetoa wapi? Hii hela.
Si benki. Zingine bado ziko mle benki, sijazitoa zote.
Hivi alokuambia mimi nataka hela nani? Kaka, wewe sikutaki kwa sababu hauna ustaarabu. Hauna ustaarabu. Wewe mtu unamtongoza kama unamfokea. Wewe alokuambia watu wanatongozaga kwa kufokeana nani? Alokuambia watu wanatongozaga kwa kufokeana nani? Sasa pesa yako nachukua, alafu na namba sikupi. Na cha kunifanya huna. We vipi kaka? Yani
Hehe, unijui. Dadangu mimi havitokagi mbali. Havitoki mbali. Hapa tunaanza udikteta sasa. Namba unatoa utoi?
sitoi.
Unatoa namba utoi?
Sitoi.
Wanikubali unikubali?
Sikukubali.
Nitakutafutia kesi dadangu. Alafu mimi akili yangu najua mwenyewe, unajua mimi naweza nikapanda kwenye huu mti alafu nikajiachia.
Haunitishi. Panda.
Nikutafutie kesi.
Tafuta.
Uje polisi wanaweza kukukamata wewe. Polisi wanaweza kukukamata. Jisalimishe bana. Familia yangu inaweza kaingilia kati ili swala tumalize si wenyewe, sio mpaka familia iingilie kati kae chini. Kisa wewe mtu mmoja ukakosti ukoo mzima.
We kaka sio mstaarabu, wewe sio mstaarabu.
Kuna familia na kutegemea, ujue mimi sitaki kukuweka ndani. Unajua mimi nikipanda hapa nikajiachia ni kesi kwako kubwa. Kisa
Hivi kwani mimi ndo unanionaga baba na ukutanagi na wanawake wengine wapitie hizi kero? Mimi nimekuchoka kaka, jamani unanichosha.
na hao ndio wajichosha, kwani usikubali tu mambo akaisha? Kwani usikubali? Mbona wanawake wenzako hawana shida? Wanakubalia wanaume. Wewe hutaki kukubalia wanaume, unataka mkubalie nani?
Nishakupa kasoro zako, siwezi kuwa na wewe.
Huwezi kuona mimi ndio nini kasoro gani na wewe mbona vikasoro vya ajabu ajabu hivyo? Ungesema labda masuala ya pesa sawa. Pesa zipo. Mashamba ninayo. TV ninayo. Jiko la gesi na ni machupa ya chai ninayo. Kila kitu. Vitu vya msingi. Asa nini sina?
Adabu ndo hauna.
Adabu gani na wewe adabu sina? Kwani ni shule? Ni shule? Haya, uko tayari kuikosi familia yako kisa mimi?
Haunitishi.
Sasa mimi nikipanda hapa nikihatarisha maisha yangu, wewe unawekwa ndani. Naenda hivyo.
Nenda. Nenda. Panda.
Afu siku ile kwenye ile mto sikujirusha ukadhani leo sijui. Sasa leo nakufanyia serious unijui. Ngoja nikuonyeshe. Wewe nakuchekea chekea wewe. Hapa leo nikutenda matendo serious.
Kila siku nakutania, unadhani nakutania si nini? Wakati watu tuko serious na kujiua. Si nakaa wapi? Sasa hapa kujiua fresh. Najiachia. So nakuchekia dadangu. Kubali. Nimefika engo mbaya. Kubali. Ujue nilipofika utakosti wazazi wako. Ujue wazazi wako wanaweza kawekwa ndani. Na wewe utakosti ndugu. Nini? Wewe rudisha panga langu hapa.
Ngoja nikurahisishie mshenzi wewe.
Hii. Wewe unaweza ukanidondosha kweli? Acha bana.
Nakurahisishia sasa utapata shida afu mimi niko hapa.
Shida gani? Wewe sikia, ngoja ngoja. Ih. Mbona kata? Ujue likidondoka mimi naweza nikafa.
Nakurahisishia. Sasa kumbe umepanda ufanye nini huko?
Najiua mimi, sio niue wewe. Wewe acha ujinga, acha ujinga. Asa unakata hapo nani? Unakata nini? Oh, acha.
Unaongea na mimi bado, yani unadharau, unaongea na mimi uko juu bado. Wewe mimi nakata. Si unataka kufa wewe?
Weka hapa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nitakwambia ukate. Ngoja kwanza nisali.
Unajifanya muni si wenyewe hauni kitambo mjinga. Shuka utakufa.
Nataka nijiue mimi, sio niue wewe. Weka panga chini hapo.
Kwa hiyo bado unataka kujua.
Weka chini, najiua mimi mwenyewe. Au ushanikubalia nishuke? Nijie jibu langu. Mimi nikishuka chini hapa naijia jibu, sio malumbano tena.
Kukukubali sikukubali, na kama unataka kufa nakusaidia pia. Ni upendo huo. Kukurahisishia kufa ni upendo wewe paka wewe.
Hii. Kumbe kuna demo mkali pale. Dada. Sister. Wait kidogo sister. Dada, nisubiri kidogo sister. Ngoja nikuonyeshe mdogo wetu.
Vipi?
Mambo vipi?
Safi.
Shwari.
Shwari, mbona hivyo?
Aje. Unaitwa nani?
Asma.
Naitwa Ndaro.
Ehe.
Umetoka wapi?
Nyumbani.
Unaenda wapi?
Naenda hapo mbele.
Unapajua unapoenda?
Kwa mimi natoka huku naenda huku sina akili. Akili.
Jamani, mbona mimi sijakuuliza kwa ubaya? Kwa mimi nasema una akili, ni romantic.
Sasa mbona mbabe?
Mimi nataka nionyeshe romantic wangu ni kusindikiza unakoenda, eti unaanza kunifokea. Ongea basi kistaarabu na wewe.
Naambie shida yako ni?
Kama ulivyosema unaitwa Asma, si ndio? Mimi naitwa Ndaro.
Okay, nimefurahi kukujua.
Yeah, of course mimi ni msomi na elimu, nina miradi yangu, namiliki mashamba ya migazi huko Kigoma ya mawesi yale. Ukienda Singida na mashamba ya alizeti. Ukienda Mtwara na mashamba korosho, karafuu wapi huko Zanzibar na miliki. Ya, mimi hata nikitaka kwenda Zanzibar pale meli napanda bure. Kuna watu najuana nao. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi namiliki vitu. Hata vituo vya polisi, yani mimi kuna vitu namiliki. Mimi hata nikikamatwa hapa, nikipelekwa Central kesho asubuhi nikuta mtaani na watu. Umeona bana, mle mimi nina hisa zangu. Vitu kibao, unaona yale mapingu manini, yani kuna namna mimi mle, yani kuna vitu mimi nimehusika mle. Na mbali na hii hapo pia kitu ambacho nakishughulisha mara nyingi na ni mfugaji pia, nafuga. Nina mifugo yangu mingi.
Sasa mbona vitu vingi hivyo?
Yeye ndio kujituma, unajua vijana tunataka tujitume, tufanye kazi kwa bidii. Ninafuga.
Hongera.
Asante. Unavyoniona hapa hata mimi nikienda mbugani kuna wanyama wananijua. Maana ya kuna wanyama wamecheza na wanyama wangu.
Wanyama.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanajuana. Kwa hiyo kama wanajuana mimi pia wananijua.
Hongera. Hongera sana.
Asante. Kwa hiyo nadhani mpaka kufikia hapo nimemaliza kampeni zangu. Sina cha kuongea zaidi. Zaidi hapo itakuwa ni uongo. Tia namba zako mnizisave kwa Kiingereza. Maana kuna umuhimu wa kuwa msomi, si unajua? Tia namba zako afu then tuongee. Nizisave kwa Kiingereza. Utanipa jina lako, nitaliconvert mimi mwenyewe kwa Kiingereza. Kila jina lina Kiingereza chake. Andika tu asiaje. Juma, ndio tunaona kuna kina AJ, ndio Kiswahili chake ni Juma.
Pia.
Ndio kuna kina Musa, Kiingereza chake ni Moses. Adija, Kiingereza chake ni kina DJ.
Ah.
Unaitwa nani umesema?
Asma.
Ha?
Asma.
Asma.
Eh.
Tofauti ni umbile tu. Ile hilo jina umefanana na meneja masoko wangu. Yupo tawi la Zimbabwe huko anasimamia mawese mawese yangu. Nikiagizaga madumu anapokea yeye anasambaza.
Nani umesema jina?
Asma.
Asma.
Eh.
Ah, kwa Kiingereza chake ni small.
Ah.
Kusema hapa small.
Hii kumbe.
Usiwe na wasiwasi, nishapata namba yako hivi.
Mm.
Nitakuunganisha kwenye hilo group la wazungu.
Asante.
Wakikuomba utume picha zako usitume.
Ah, sawa.
Huwa wasumbufu sana.
Sawa, nashukuru sana.
Bora hata Waarabu.
Eh.
Sasa
Ah, bora Waarabu. Sawa.
Sasa
Eh.
mimi kwa kweli nadhani hapa tumeshamaliza masuala yote, nimepata namba yako.
Eh.
Nataka hii namba yako ninayotumia kuwasiliana na wewe kutatua changamoto zako. Ila masuala mengine tumalize hapa hapa. Mimi nadhani unanielewa maana yangu ni nini.
Sawa.
Mimi bana nimekuelewa.
Mm.
Nataka nikuoe.
Ah.
Yeah. Nataka nikuweke ndani wewe mke wangu wa ndoa. Tena ikiwezekana, mimi unajua inaniuma sana baadhi ya miradi yangu wanasimamia wanaume wakati nyewe wanawake mpo, afu nyewe mna akili ya biashara, mna mambo mengi.
Mm.
Mwanaume anaweza nimeingiza hata milioni 20 akaonga hata milioni 10. Pesa zinaingiaga zinapotea tu. Mtu kwa mwezi anaingiza mamilioni ya kutosha, wananiibia mamilioni mengi sana. Wanarudisha nyuma. Ila nikiweka mwanamke wangu wa ndoa pale, atafanya kazi kulingana na mimi ninavyohitaji.
Mm. Kweli.
Nataka nikakuweka ukasimamia miradi yangu. Kwa hiyo bana mimi nimekuelewa hivyo, mimi nataka uwe mke wangu.
Maana hapo kwanza ncheke. Sasa kakaangu, unajua mimi toka mwanzo nakusikia, sio kwamba sikusikilizi, nakusikiliza vizuri. Sasa wewe ndo kwanza tumekutana hapa barabarani tena njiani hapa. Ushaanza habari za kuoa, mara habari za kunikabidhi kampuni. Na kwanza kitu cha kufanya wewe umenipendea nini mimi?
Ukupenda wewe? Vitu vingi tu.
Vipi?
Ya, kumbe ndio sio kwa nataka kunisungesema toka mwanzo tu. Kwanza kabisa nilichokupenda wewe ni mdada fulani hivi msikivu, mwelewa, mcha Mungu, unampenda Mungu, unasali au hausali?
Hai. Nasali.
Sasa nimejuaje? Mke mwema anaonekana tu na mke mwema anatoka kwa Bwana na anapatikana mchana kama hivi.
Sikiliza yote tisa, sikia. Mimi nimekuelewa, sawa? Ndio maana mimi muda wangu wote nimeutumia nilikuwa na wahi sehemu nimesimama hapa.
Sorry kwanza, sorry. Yaani dada yangu usitaki kunichamba wala kuongea kitu kibaya. Mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja. Yaani mimi kwanza nikikuoa nikikupeleka nyumbani na TV. Nina movie aliyotua utaangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho uone jinsi mama alivyoupiga mwingi mle. Alafu kingine kweli, alafu kwanza tunakutania.
Mm.
Alafu kingine tena dada yangu, wewe tatizo unashindwa kuwa muelewa tu, yani kuwa mwazi kwangu. Yaani mimi hapa nime fall in love na kukubali kweli. Yaani hapa kinachonichelewesha mimi ni wachungaji tu. Sababu kuna wachungaji nitawapigia simu hapa. Kama wakiwa kesho wana muda, tunafunga ndoa kesho. Pete tunaagiza, kuna watu nikioda online zinafika leo jioni, kesho wachungaji wanatufungisha ndoa. Ulikuwa unataka kusemaje? Baada ya kusema hayo na kusikiliza na wewe pia.
Sikia, mimi nimekuelewa. Namba yangu si unayo?
Exactly.
Tumepeana namba, tutaongea kwenye simu. Kwa sababu gani? Mimi kwa simu na wahi. Ndio maana nimetoka zangu nyumbani mapema ili nitembee mdogo mdogo mpaka nifike. Kwa sababu muda wote nimemalizia hapa. Kwa hiyo mpaka hapa ninavyoongea na wewe, kama una 5,000 wewe nisaidie mimi nipande pikipiki nikimbie mara moja niende kuna kwa naenda. Bangu unayo?
Cut. Kumbe shida 5,000 tu. 5,000 ni swala kujizungusha hivyo. Ungeongea mapema tu. Kumbe nataka 5,000 upande boda boda.
Eh, ni wahi.
Haina shida, nitakupa 5,000 leo, lakini tukikutana tena nitakununulia boda yako.
Eh.
Kwa nini ulipie boda wakati boda zinauzwa? Pikipiki hivi ya milioni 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 2-3 hivi nitakununulia yako. Sasa sikia. Nakupa 5,000 hiyo ya kupanda boda boda. Nimekuchelewesha sana. Na kuongeza 2,000 ya bonus.
Eh.
Inakuwa shilingi ngapi hiyo?
7,000.
Na kuongeza 2,000 kwa ajili ya bando. Shilingi ngapi hiyo?
9,000.
Alafu hiyo 1,000 nitakupa kanunue maji ongeze nguvu mwilini. Shilingi ngapi hiyo?
10,000.
Subiri nikakuchukulia hela yako sasa hivi, sawa?
Asante.
Wewe mbwa.